Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu Waislamu, maneno mazuri haya kutoka kwa Ali bin Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Anasemaje? Ali bin Abi Talib anatuambia almalu yasturu radhilatal aghniya walfaqru yughatti fadilatal fuqara. La ilaha illa Allah. Anasema mali na pesa na utajiri vinasitiri, na hii mali inasitiri mauchafu na maovu ya matajiri. Walfaqru yughatti fadilatal fuqara, na ufakiri, umaskini huu unafunika ubora na fadhila za maskini na za mafakiri. Ndugu Waislamu, ama alhaqiqa, kwa ule uhakika, maneno haya ni maneno ambayo yanatupa muamko katika jamii yetu ya sasa hivi, kwamba ni kweli ni matajiri wangapi ni waovu, ni matajiri wangapi ni wabaya, ni matajiri wangapi ni wachafu wa nafsi, lakini watu hawayaoni hayo. Kwa sababu gani? Almalu yasturuhu, mali na utajiri wake ndio unamstiri. Watu wanaangalia pesa pasi na kuangalia utu. Watu wanaangalia pesa na utajiri zaidi kuliko kuangalia utu. Mtu yupo radhi aende kwa mtu mchafu, mtu mbaya ambaye hafai katika jamii, lakini kwa sababu ana pesa anaenda hivyo hivyo kukaa naye, kumnyenyekea na kujifanya anampenda. Ndio jamii yetu ya sasa hivi. Mtu yupo radhi shekhe atoe siri zake zote za ndani, yeye na mkewe, lakini aende kwa tajiri mchafu akasaidiwe na apewe anachokitaka. Anatoa siri zake zote za ndani. Ndugu Waislamu, la ilaha illallah. Maskini na fakiri, hata ufanye zuri gani, kuonekana kwake ilo zuri kwako ni kuchache. Kwa sababu gani? Wewe ni maskini. Watu siku hizi macho yao yameelekea zaidi kwa matajiri kuliko kuangalia maskini. Kwa hiyo shekhe, hata kama umejaliwa elimu ya dini nzuri, umejaliwa elimu ya secular nzuri, lakini hauna pesa shekhe, wewe sio tajiri, watu hawatokuangalia. Mfano mzuri nawapa, waangalieni hawa mashekhe wetu wa sasa hivi, mashekhe wa aina tofauti, hali zao pamoja na elimu zao walizokuwa nazo, lakini ni nani ambao anafuatilia mashekhe? Ni nani? Kwa hivyo hata uwe bora kiasi gani, kama ni maskini, watu watakupotezea. Katika lugha zetu za mtaani, watakupotezea shekhe, watakuona hufai. Tena waweza kukuona mbaya mbaya, haufai katika jamii, haufai. Lakini watawafuata matajiri ambao ni wachafu, watawafuata matajiri ambao hawafai katika jamii, lakini wanawafuata hivyo hivyo. Huo ndio utajiri, ndugu Waislamu. Tamaa, kuwa na tamaa, kuto kuridhika na kile Mungu alichokupa, pasi na kutambua kwamba huenda Mungu alichokupa kwako wewe ni cha kheri zaidi kuliko angekupa huo utajiri. Angalia mwenzio amepewa utajiri lakini ni mchafu, lakini pesa ndiyo inamsitiri ule uchafu wake. Ndugu Waislamu, ndugu Waislamu, tujifunzeni nukta muhimu hii, tujifunzeni na tujileeni malezi ya kukinai na kuridhika na tulivyo navyo. Ridhika na kile ulicho nacho shekhe. Mwenyezi Mungu ukai ukafikiria kwamba Mwenyezi Mungu amekuumba amekupa neema kibao, hata kama hajakupa utajiri, lakini hebu hesabu ni vingapi ambavyo Mungu amekupa. Amekupa macho unaona, unazungumza vizuri, una mikono mizuri, unatembea, una miguu, mwili wako uko vizuri, handsome.
Hajakupa utajiri, amekupa maisha ya kawaida, lakini uridhiki kwa kile ulicho nacho. La ilaha illallah. Yaqulu ahadul hukama, mmoja mwa wazee wenye hekima, tena tunajifunza hapa ndugu Waislamu, anasema kuntu abki liannani amshi hafiya alqadamain walakinani tawaqaftu anil buka indama raaitu rajulan yamshi bila qadamain. Ndugu Waislamu, lidhan daiman qul alhamdulillahi ala kulli shay. Ndugu Waislamu, maneno mazuri haya. Huyu mmoja mwa mahukamaa anasema ya kwamba miongoni mwa masiku nilikuwa nikilia hali ya kuwa ninatembea sina ndala na sina viatu, jua linanichoma na linaniunguza, huku natoa machozi ninalia, la ilaha illallah. Lakini mbeleni mwangu nikakutana na mtu ambaye yeye anatembea katika jua hilo hilo, hali ya kuwa Mwenyezi Mungu hakumjalia miguu, hana miguu, hana kadamaini, hana kadamaini. Ndugu Waislamu, fatawaqaftu anil buka, nikanyamaza, sijalia tena, nikapata nguvu ya kuendelea na mambo yangu. Ndugu Waislamu, mafunzo mazito. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia huyu miguu, anatembea, lakini hakumjalia kupata viatu na ndala, jua linamchoma. Lakini huyu huku hajamjalia hata miguu hana. Ndugu Waislamu, uhai ni kitu ambacho ni muhimu katika dunia yetu ya sasa hivi. Sasa hivi ukijitazama wewe ni mzima wa afya, umeamka salama salmini, miguu yako ni mizima, macho yako mazima, unazungumza vizuri. Kuna mwingine ameamka mwili mzima umeparalyze, haufanyi kazi, mwili mzima umetulia. Kuna mwingine ameamka hali ya kuwa ni kipofu. Ndugu Waislamu, na ndio maana tunafunzwa katika dini yetu ya Kiislamu, kila unapoamka usujudu sijida tashukur, kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukuamsha salama, kwa sababu usingizi ni mauti madogo, almautul khafi, ni kifo kidogo. Kwa hivyo ukiamka salama, mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni wangapi leo hii wanalala lakini ndio moja kwa moja hawaamki tena? Ni wangapi leo hii wanalala wakiamka ni wagonjwa, hawawezi tena kuamka kitandani? Ni wangapi leo hii wanalala wakiamka mkono mzima haufanyi kazi, tayari anaanza kulishwa na vijiko, tayari anaanza kuogeshwa. Ni wangapi leo wanalala, anaamka sio yule wa jana, ni mwingine kabisa, anahamishiwa hospitali ya Muhimbili. Daiman qul alhamdulillah ala kulli shay, siku zote kwa chochote utakachopata, kwa vyovyote utakavyokuwa, sema alhamdulillahi rabbil alamin. Iondoe tamaa katika nafsi yako ndugu Muislamu, iondoe tamaa, jifunze kukinai na kushukuru kwa kile kidogo ulichokipata. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie neema iliyokuwa bora na afya njema katika miili yetu. Walhamdulillahi rabbil alamin.